Kwa jina naitwa Florian Faustin Mwesigwa, ni katibu wa kikundi cha Muungano wa Vijana Kyerwa ambacho kinapatikana wilayani Kyerwa mkoani Kagera. Muungano wa Vijana Kyerwa tunajihusisha na uzalishaji wa matofali pamoja na vifaa vya ujenzi vya asili kama matofali hata ya kuchoma, kuna matofali ya kawaida, kuna matofali na kuna kokoto, mchanga pamoja na mawe. Kwa hiyo Muungano wa Vijana Kyerwa tunajihusisha na ujenzi wa aina zote za vifaa vya ujenzi vya aina vyote. Tuna kiwanda cha matofali pale, tumeweza kuwaajiri vijana wenzetu 8. Tumetengeneza ajira za watu 8 na sisi tuko watu 7, kwa hiyo tuko kwa jumla watu 15 ambao sisi tumenufaika na mkopo wa halmashauri ya asilimia 10 kiasi cha shilingi 81,440,500. Hiki ni kiwango kikubwa ambacho tumepatiwa na halmashauri, lakini kimetubusti sana katika kutengeneza ajira za sisi wenyewe pamoja na vijana wenzetu. Kwa hiyo hapo mbeleni tuna mpango wa kuwa kampuni kubwa ya ujenzi. Baadaye tunataka tu advance, tujiongeze kwamba tuchukue tenda tena za ujenzi kabisa, kwamba kama serikali inataka kujenga jengo tunalichukua sisi wenyewe kuanzia kwenye msingi mpaka jengo lote linakamilika. Hii kwa tukisha kuwa katika hatua hiyo tunaweza kuwawezesha vijana wengine wengi sana kuingia kupata ajira, kupata kazi, maana sio ajira, sisi tunashughulika na kazi. Mwishoni nipende kuwashukuru serikali kupitia halmashauri, mkurugenzi wetu Sakif James John pamoja na mkuu wa wilaya wametuwezesha kupata huu mkopo, tunawashukuru sana, pia na serikali yote kwa ujumla. Asanteni sana.
Kwa majina naitwa Ogata Deus Wamala, ni mwanakikundi kutoka kikundi cha Kilimo Nyuki kinachopatikana katika wilaya ya Kyerwa. Leo tumefurahi kuwa na kongamano hili la iliyotokea kwenye mkoa wetu wa Kagera. Tumeweza kupata fursa mbalimbali kupitia bidhaa zetu tulizokuja nazo, ikiwemo bidhaa ya asali. Tumepata watu mbalimbali wamejifunza, tumejifunza vitu tofauti tofauti vya kuweza kutuinua kiuchumi kupitia shughuli tunazofanya pamoja na kufahamiana na watu tofauti tofauti kwa ajili ya kuwekeza katika mradi wetu wa ulinaji wa asali na ufugaji wa nyuki. Pia tunaishukuru halmashauri yetu ya wilaya ya Kyerwa kwa kutuwezesha sisi vijana kuweza kuinuka kiuchumi na kuwa wajasiriamali kupitia mikopo mbalimbali.
Sasa mgeni rasmi tumemaliza kusogelea mabanda sasa anaingia ukumbini. Naomba watu wote tusimame kwa ajili ya na wageni waalikwa wote
Pia nimepata fursa ya kukutana na wawekezaji wakubwa kama Cadres.
DJ.
Pia mimi kama mwanakikundi wa Kilimo Nyuki nimenufaika na maonesho haya yaliyofanyika hapa mjini Bukoba, kukutana na watu tofauti tofauti ambao tunaweza tukajenga na kukua kiuchumi na kupata fursa mbalimbali kupitia ujuzi na asali yetu.
Karibu sana.
Kwa majina naitwa Elpidius Projestus Emmanuel. Mimi ni mwenyekiti wa kikundi cha Aithem Bakery. Tunapatikana wilaya ya Kyerwa Nkwenda. Sisi tunajihusisha na utengenezaji wa mikate na bites aina zote. Tunatengeneza mikate ya chocolate na maziwa, mikate ya dry ya kawaida. Tunatengeneza mikate ya watu ambao hawatumii sukari ya brown bread. Bado pia tunatengeneza ubuyu ambazo tunatengeneza daddies, tunatengeneza pia ubuyu ambao unakuwa una ladha aina tofauti. Pia tunafanya delivery kwa wateja wetu wote kwa wilaya ya Kyerwa na Karagwe. Pia tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Kyerwa imeweza kutukopesha shilingi milioni 21, zimetuboost sisi kama vijana. Tumeweza kutoka kwenye hali ya kupanga tulikokuwa tunafanyia biashara mara ya kwanza. Kwa sasa tumeshamaliza ujenzi wetu wa jengo la kufanyia biashara hiyo ya bakery na pia na nyumba kwa ajili ya wanakikundi kuishi. Kwa hiyo tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kutushika mkono kwa kweli kufikia hadi hatua hii. Ndoto zetu sisi kama kikundi cha Aithem Bakery ni kuendelea kupanuka zaidi na kila mwanakikundi ili aweze kujikwamua kimaisha zaidi.
Tunakushukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa. Kwa majina naitwa Faraja Magege, mwenyekiti wa kikundi cha Ndoto Group kutokea Ngara. Tunajishughulisha na utengenezaji wa sabuni za maji kwa matumizi mbalimbali.
Kwa hiyo sasa hivi
Aidha, tumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Kwa kuweza kutusaidia vijana katika mikopo, ambao tunamshukuru sana mkurugenzi wetu wa halmashauri ya Ngara ndugu Solomon Kimilike kwa kusimamia vyema kutuwezesha vijana kupata mikopo.
tunatazamia kuweza kusupply mkoa mzima wa Kagera. Pia tunashukuru halmashauri ya wilaya ya Kyerwa kwa kuweza kutualika kwenye kongamano hili. Tumeweza kukutana na viongozi mbalimbali wa nchi, wa wilaya, wa mkoa wa Kagera na kitaifa kiujumla.
Tunakushukuru sana mheshimiwa, tuombi letu sisi kama kikundi cha Ngariwatu Unity Group, tunaomba tupate fursa sabuni zetu kuingia katika mgodi wa Temborenke pamoja na jengo kuu la halmashauri ya wilaya ya Ngara.
Naamini kupitia wao kwa kuweza kutuona sisi tunafaa, tutaweza kutembelewa na kuweza kuangalia mahitaji yetu mengine zaidi, ili tuweze kununua mashine nyingine zaidi kama kutakuwa kuna uhitaji bado pia.
Tunakuomba tukabidhi sabuni hii ya Ngara Liquid Soap kwa tamasha bora kabisa ya mkuu wa mkoa ambayo ni ya manufaa.